Qur'ani pale zinapotaja dhamiri za kiume, maana yake huwa zimehusu wanaume na wanawake, na pale zinapotaja dhamiri za kike, jambo lile huwa ni maalum kwa wanawake. Na hiyo kwa sababu zipo sehemu nyingi wanawake wanakuwa wana mambo maalum. Kwa mfano, wanawake wanaruhusiwa kisheria kuto kuswali na bila kulipa, hawana deni la swala, wanaacha na deni hakuna. Hii ni maalum kwa mwanamke, sio kila Muislamu. Sasa jambo linapohusu dhamiri ya kiume, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima, kidhamiri dhamiri ni za kiume, lakini hili linawahusu wanaume na wanawake. Kwa hivyo kila mahali unapoona jambo limekuja kwa dhamiri ya kiume ya amri, inamhusu mwanamke na mwanaume. Pale ambapo mwanamke hahusiki, jambo lile hutajwa kwa mwanamke tena kwa dhamiri za kike. Sawa sawa, ya nisaa an-nabii lastunna ka ahadin minan nisa. Hapa wanasema wanawake maalum, wanakusudiwa wanawake tu, kama alivyosema hapa, hapa wamekusudiwa wake wa Mtume tu. Sawa sawa, kama anavyoambiwa Mtume, qul azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin, wanatajwa wanawake kwa jambo la kike tu. Sasa kwa sababu hasaisi za kike zipo ambazo haziingiliani na watu wengine, linapokuwa jambo limemhusu mwanamke peke yake, basi hutajwa kwa dhamiri zake. Lakini linapokuwa halina tatizo kwenye dhamiri zake, itakuja dhamiri moja ya wanaume inawahusu wanaume na wanawake. Qimu salata wa atu zakata, maana yake wanatakiwa kuswali wanaume na wanawake.